Shukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo, siku ya pekee ambayo vijana mwaka mzima tulikuwa tunaifikiria, tulikuwa tunaomba tuifikie, na hatimaye Mungu ametusaidia tumeifikia. Jina la Bwana libarikiwe. Tunamshukuru Mungu, tunamtukuza Mungu sana kwa siku hii ya leo. Haleluya. Wote tuliokuwa tunaisubiria siku hii vijana imetufikia salama, hakuna mgonjwa, hakuna aliyekufa, hakuna aliyepotea, hakuna aliyerudi nyuma. Wote tuna nguvu, wote tupo hai na tunazidi kuendelea kuwa hai. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Basi asubuhi ya leo nitaenda kukuletea neno la Mungu. Hii ni Sunday School, hili ni darasa. Jina la Bwana libarikiwe. Tunaenda kukumbushana maneno ya Mungu. Mwambie mwenzako tunaenda kukumbushana. Tunaenda kukumbushana. Haleluya. Haleluya. Neno la Mungu ni mpya kila siku. Lazima kila kukicha tujifunze neno la Mungu, maana kila siku ni jipya, halizoeleki. Haleluya. Na ujumbe wa asubuhi ya leo una kichwa kinachosema madhara ya kuzoea uwepo wa Mungu. Madhara ya kuzoea uwepo wa Mungu. Haleluya. Madhara ya kuzoea uwepo wa Mungu. Basi kama ushaandika, tumuombe Mungu kwa ajili ya ujumbe huu. Baba, katika jina la Yesu, Baba, asante kwa neema hii uliotuachilia siku ya leo. Asante Bwana kwa ajili ya watu wako uliotukusanya siku ya leo. Tunakushukuru kwa kila jambo ulilotutendea, maana hayo yote tunajua ni mapenzi yako. Tunakushukuru kwa ajili ya sana majira haya tunapoenda kuliangalia neno lako, unapoenda kusema nasi kupitia neno lako. Baba, ninajikabidhi mikononi mwako. Ninaomba Bwana ukaongea mwenyewe ndani yangu katika jina la Yesu Kristo. Nisiseme mapenzi yangu, nisiseme mambo yangu, bali nikaseme neno lako, bali nikaseme mambo yako Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Abrahamu. Mimi ninashuka, Yesu kainuliwe. Mimi ninashuka na kupotea, Yesu ukaonekane kwa watu wako, ukaseme na watu wako katika jina la Yesu Kristo mwana wa Abrahamu. Mimi sina cha kuambia, ila wewe Bwana unacho. Wewe unajua vema mioyo yao, wewe unajua vema mapito yao, wewe unajua vema maisha yao. Mimi sijui. Roho Mtakatifu ninakutegemea. Roho Mtakatifu ninaomba ukanitumia mwenyewe kama upendavyo. Mimi nikawe chombo tu cha kufikisha ujumbe wako, lakini Roho wewe peke yako ukatoe neno lako na kufikisha kwa watu wako katika jina la Yesu Kristo mwana wa Abrahamu. Ninamwombea kila mmoja anayeenda kusikiliza neno hili, Bwana likamguse, Bwana akalielewe, Bwana likakae kwenye moyo wake, likafanyike mwangaza kwenye njia zake, ili asikutende dhambi katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Ninaenda kinyume na kila roho iliyojipanga kuzuia ujumbe huu usieleweke kwa mtu, kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Abrahamu. Shetani, ninakuapisha hapa sio mahala pako, kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Abrahamu. Ninakuamuru kwa jina la Yesu, nenda katika sehemu yako. Sehemu yako ni kuzimu, ni shimoni, sio hapa, sio ndani ya huyo mtu, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Abrahamu. Ninakuapisha kwa damu ya mwana kondoo, uachie wana wa Mungu wakasikie neno la baba yao, likawape nguvu, likawape uzima, likawaponye, likawape ushindi katika jina la Yesu Kristo mwana wa Abrahamu. Baba, tunaomba na kushukuru, amen. Haleluya. Kichwa cha somo kinasema madhara ya kuzoea uwepo wa Mungu, madhara ya kuzoea neema ya Mungu, madhara ya kumzoea Mungu, madhara ya kuzoea upako. Jina la Bwana libarikiwe. Mazoea ni nini? Mazoea ni hali ya kuchukulia kawaida, ya kuona kawaida. Haleluya. Tukisema mtu amezoea, maana yake kile kitu hakimsumbui tena, hakimwogopeshi tena, hakimtishi tena. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Ukianza kuona kitu chochote au jambo lolote kwa mara ya kwanza, lile jambo linakuwa linakushangaza. Haleluya. Linakujengea kitu ndani cha kuwa makini, labda makini ya kukiangalia au ya kukisikiliza. Lakini baada ya kuzoea kile kitu, kuna ule utayari ndani labda wa kukisikiliza, wa kukiangalia unaisha. Kwa sababu gani? Nasema umekizoea. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Mimi nilianza kuja Dar es Salaam, nilikuwa nikifika pale darajani, yani nilikuwa nachanganyikiwa. Sijawahi kuona daraja kama lile, nashangaa, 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 nasumbua akili. Haleluya. Imekuwa kwaje? Imekuwa kwaje?
Jina Baba barikiwe. Nilikuwa naangalia chini mpaka juu sipate majibu, na tension ndani, na kuwa kwa makini, naangalia kwa makini, lakini sasa hivi nishazoea. Haleluya. Jina Baba barikiwe. Naweza nikapita pale hata siangalii pembeni, naangalia kuanzia nilipoanza daraja mpaka mwisho, sijaangalia juu, sijaangalia chini. Kwa sababu gani? Nishazoea. Jina Baba barikiwe. Haleluya. Hiyo ndio hali ya kufanya nini? Ya kuzoea. Amezoea. Mtoto mchanga akiona mtu mgeni kwa mara ya kwanza anakuwa anamuogopa. Haleluya. Anamkimbia. Lakini baada ya muda fulani au siku kadhaa, yule mtoto anakuwa ashamzoea yule mtu. Haleluya. Hamuogopi tena, hamtishi tena, hata akimbeba halii tena. Jina Baba barikiwe. Kwa sababu gani? Ashamzoea. Jina Baba barikiwe. Haleluya. Sasa hata kwenye neema ya Mungu, hata kwenye kumtumikia Mungu, tunapoanza kumtumikia Mungu kunakuwa na hofu fulani ya Mungu, kunakuwa na mashaka kweli na Mungu. Jina Baba barikiwe. Lakini inaenda inaenda inaenda, unajikuta unaanza kumzoea Mungu. Haleluya. Jina Baba barikiwe. Unajikuta taratibu unaanza kumzoea Mungu, unaanza kuzoea mambo ya Mungu. Yaani Mungu anaanza, yani humuogopi Mungu tena, huogopi neno lake tena, huogopi amri zake tena. Jina Baba barikiwe. Haleluya. Lakini mwanzo ulipoanza kumjua Mungu, ulipoanza kuokoka, ukawa unamuogopa kweli Mungu, unamheshimu Mungu kweli. Lakini siku inavyoenda unaanza kuzoea. Haleluya. Jina Baba barikiwe. Jina Baba barikiwe. Haleluya. Sasa kuna madhara ya kumzoea Mungu. Kwa sababu gani? Mungu wetu tunayemwabudu, Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo, yeye hazoeleki. Jina Baba barikiwe. Hazoeleki na wala hatazoeleka. Jina barikiwe. Yeye ni niko, atakuwepo na atakuja kuwepo. Jina Baba barikiwe. Alikuwepo, yupo na atakuwepo. Haleluya. Habadiliki, hazoeleki. Jina Baba barikiwe. Tusome kitabu cha Maombolezo sura ya 3 mstari wake wa 22. Maombolezo sura ya 3, kitabu cha Maombolezo sura yake ya 3 mstari ni wa 22 na 23. Imeandikwa, ni huruma za Bwana kwamba hatuangamii, kwa kuwa rehema zake hazikomi, ni mpya kila siku asubuhi, uaminifu wako ni mkuu. Jina Bwana barikiwe. Anasema huruma za Bwana ni huruma za Bwana kwamba hatuangamii, kwa kuwa rehema zake hazikomi, ni mpya kila asubuhi, uaminifu wako ni mkuu. Jina Bwana barikiwe. Biblia inasema huruma za Mungu ni mpya kila asubuhi. Jina Bwana barikiwe. Haleluya. Maana yake kwamba Mungu yeye kila asubuhi ni mpya, huruma zake ni mpya. Yaani kama ulimjua jana, ulivyomzoea jana, sivyo alivyo leo. Jina Baba barikiwe. Haleluya. Ulivyomzoea Jumapili iliyopita sivyo alivyo leo. Leo ni mpya. Jina Baba barikiwe. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo Mungu hazoeleki. Hauwezi ukasema umemzoea Mungu. Mungu hakutishi tena, Mungu humuogopi tena. Ni kitu ambacho hakiwezekani. Jina Baba barikiwe. Kwa sababu yeye ni mpya kila siku, na kitu ambacho ni kipya hatukizoeagi. Haleluya. Kitu kikija ni kipya kinaanza kututetemesha, kinaanza kutuogopesha, lakini baadaye inakuja tunazoea. Jina Baba barikiwe. Sasa tuzoee vitu vingine vyote, lakini sio Mungu. Jina Baba barikiwe. Haleluya. Ukisoma kitabu cha Kutoka sura ya 6, Kutoka sura ya 6 mstari wake wa 2 na wa 3. Kutoka sura ya pili, Kutoka sura ya 6 mstari wa 2 na wa 3 nitasoma. Kisha Mungu akasema na Musa akamwambia, mimi ni Yehova, nami nilimtokea Ibrahimu na Isaka na Yakobo kama Mungu Mwenyezi, bali Jina langu Jehova sikujulikana kwao. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Huyu ni Mungu anakuja anamtokea Musa. Mungu yule yule ambaye ashawahi kutembea na Ibrahimu, Isaka na Yakobo, lakini kwao alitembea kama Mungu Mwenyezi. Walimjua kama Mungu Mwenyezi. Haleluya. Anakuja kwa Musa anamwambia kwa Ibrahimu, Isaka na Yakobo wamenijua kama Mungu Mwenyezi. Yaani hata ukiwafufua sasa hivi Ibrahimu, Isaka na Yakobo wanamjua kama Mungu, wanamjua Mungu Mwenyezi, hawamjui Mungu Jehova. Jina Baba libarikiwe. Wao wanajua wakati wao wa kuishi walimjua Mungu kama Mungu Mwenyezi. Lakini wakija leo wakisikia si Mungu tunamwita Jehova, wanashangaa. Haleluya. Kwa sababu gani? Washazoea kwamba Mungu anaitwa Mungu Mwenyezi. Haleluya. Haleluya. Hazoeleki. Leo anakuja anajifunua sio tena kwa Mungu Mwenyezi, anajifunua kama Jehova. Haleluya. Haleluya. Maana yake yani hazoeleki. Sivyo alivyokuwa na wakina Ibrahimu, Isaka na Yakobo. Ni mwingine ni yule yule lakini hazoeleki. Haleluya. Haleluya. Alijitambulisha kwa Musa kama Mungu Jehova. Jina Baba libarikiwe. Haleluya. Kwa hiyo Mungu hazoeleki. Basi moja kwa moja sasa tukaanze kuangalia madhara ya kuzoea uwepo wa Mungu. Dhara la kwanza, andika mambo ya kiroho kupoteza thamani yake ya kwanza. Mambo ya kiroho kupoteza uthamani wake wa kwanza. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Mambo ya kiroho kupoteza uthamani wake wa kwanza. Narudia kwa mara ya mwisho. Mambo ya kiroho kupoteza uthamani wake wa kwanza. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Amina, mmezipeleka wapi wapendwa? Jina la Bwana libarikiwe. Amina, mmezipeleka wapi? Haleluya. Haleluya. Anasema ukimzoea Mungu mambo ya kiroho yanapoteza uthamani wake wa kwanza. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Mtu anapookoka kwa mara ya kwanza kabisa, kuna vitu vya kiroho, mambo ya kiroho yanakuwa yana thamani sana kwake, kama maombi, kufunga, kumtolea Mungu, utakatifu, kumcha Mungu. Haleluya. Kufanya ibada. Haleluya. Ile mara kwanza ile unaanza kumjua Mungu, unaanza kuokoka, unaanza kumuelewa Mungu. Yaani kuomba ni muhimu sana kwako. Haleluya. Yaani kuomba ni kitu cha thamani kwako. Huwezi kuamka bila kuomba. Huwezi kulala bila kuomba. Haipiti siku bila kuomba. Jina Baba libarikiwe. Kusoma neno, haiwezi kupita siku hujasoma neno. Kila siku unakuwa una ratiba ya kusoma neno la Mungu. Haleluya. Haleluya. Pale unaanza kumjua Mungu, unampenda Mungu. Haleluya. Bado hujamzoea Mungu. Maombi yanakuwa ya thamani kwako. Kufunga kunakuwa kwa thamani kwako. Kumtolea Mungu, kumcha Mungu, utakatifu unakuwa wa thamani kwako. Haleluya. Lakini baada ya kumzoea Mungu, ukiendelea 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 vile, kuna hali ya mazoea inaweza ikakukamata, ukaanza kuona maombi chochote. Haleluya. Unaanza kudharau maombi, unaanza kudharau utakatifu, unaanza kudharau kusoma neno. Haleluya. Jina Baba libarikiwe. Yaani neno unakuwa unasoma ukijisikia. Haleluya. Sio kwa ratiba tena, sio kila siku tena. Unaamua tu leo nisome, na muda sina kazi, nasoma neno. Haleluya. Yaani unaanza kusoma neno ukiwa huna kazi. Lakini ulipoanza kuokoka pale pale unaanza kumjua Mungu, unaanza kukutana na Mungu, una shauku, kuna kiu ndani. Haleluya. Wewe ulipo kuna wakati usome neno, unataka tu uombe, unatafuta tu jinsi ya kumpendeza Mungu. Haleluya. Jina la Baba libarikiwe. Unawaza tu kufunga. Haleluya. Lakini ukija kuzoea hivi vitu vyote vitakuwa havina maana kwako. Jina la Baba libarikiwe. Haleluya. Sisi tunaona watu wengi leo, wengine wanaanza na Mungu vizuri kabisa, ni waombaji, ni watakatifu, wanapenda maombi, lakini siku zinaendelea, siku zinaendelea, taratibu wanaanza kuzoea mambo ya Mungu. Haleluya. Maombi yanakuwa yamepoteza uthamani kwake tena. Yaani akiona watu wanaomba, anaona wanajisumbua.
Haleluya. Anaona wamekosa kazi, wameona hawa hawako busy. Jina Baba barikiwe. Lakini naye ni mtu ambaye hivi vitu alikuwa anavifanya. Haleluya. Haleluya. Kitabu cha Kutoka sura ya 3 mstari wa 2 na wa 3. Kutoka sura ya 2, Kutoka sura ya 3 mstari wake wa 2 na wa 3. Nitasoma. Anasema malaika wa Bwana akamtokea katika mwali wa moto uliotoka katikati ya kijiti. Akatazama, na kumbe kile kijiti kiliwaka moto, nacho kijiti hakikuteketea. Musa akasema, nitageuka sasa niyaone maono haya makubwa, na sababu kijiti hiki hakiteketei. Jina la Bwana libarikiwe. Huyu ni Musa kwa mara ya kwanza kabisa anakutana na Mungu katika mlima ule aliokuwa anachunga kundi la mkwe wake. Anakiona kijiti kwenye kichaka kinawaka moto, lakini hakiteketei. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Akasema nitageuka niyaone maono haya makubwa. Haleluya. Musa akatulia akasema, hebu ninyenyekee, ngoja nitulie niangalie maono haya makubwa, maana yake ni nini? Jina la Bwana libarikiwe. Mungu anaanza kukutana na Mungu. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Akatetemeka mbele za Mungu, akatulia, akajua kabisa huyu ni Mungu ambaye anataka aseme na mimi. Akatulia vizuri mbele za Mungu, akamsikia Mungu, kawa mnyenyekevu mbele za Mungu. Jina la Baba libarikiwe. Haleluya. Anaanza kukutana na Mungu kwa mara ya kwanza, akawa mnyenyekevu, akawa mtulivu, akawa msikivu. Haleluya. Lakini huyu huyu Musa tutamwona baadaye mbele kule, anakuwa anaanza kumjibu Mungu kama anavyopenda. Haleluya. Jina la Baba libarikiwe. Wana wa Israeli wanamsumbua mpaka anamwambia Mungu, hivi Mungu, kwani nimekosa nini mpaka unanibebesha watu wao? Haleluya. Kwani mimi nilitungisha mimba? Jina la Baba libarikiwe. Haleluya. Mtu ambaye anamuogopa Mungu, ananyenyekea mbele za Mungu, leo anamjibu Mungu kama anavyotaka. Jina la Baba libarikiwe. Haleluya. Ayo, mbona unanisumbua? Kwani hao watu mimi lazima niende nao? Haleluya. Kwani lazima niongoze mimi? Jina la Baba libarikiwe. Ashaanza kuzoea Mungu taratibu. Haleluya. Haleluya. Jina la Baba libarikiwe. Kwa hiyo ukimzoea Mungu, maombi utayaona hayana thamani, utakatifu utauona hauna thamani, utakuwa tu utaona niishi vyovyote mtaani. Haleluya. Lakini ulivyoanza kuokoka, ulivyokutana na Mungu mara ya kwanza, ukabadilisha maisha, hata mtaani watu wakaanza kutambua kwamba huyu mtu kuna mahali anaelekea. Lakini imeenda imeenda imeenda, taratibu unaanza kumzoea Mungu, unaona utakatifu haina maana tena. Jina la Baba libarikiwe. Kutoa haina maana tena, kusoma neno haina maana tena. Hatimaye unakuja unamzoea Mungu kabisa, na wewe unakuwa mtu wa kawaida. Haleluya. Jina la Baba libarikiwe. Kwa hiyo ili maombi yaendelee kuwa ya thamani kwako, utakatifu uendelee kuwa wa thamani kwako, usimzoee Mungu. Usimzoee Mungu. Mungu kila siku ni mpya, Mungu kila siku ni mpya, anabadilika, sio yule yule. Haleluya. Kila siku lazima uwe na desturi ya kuomba mbele za Mungu, ya kufuatilia neno lake, kwa sababu kila siku ukienda mbele za Mungu kusema naye, lazima atakupa kitu kingine kipya. Jina la Baba libarikiwe. Haleluya. Pointi ya pili anasema unapoa kiroho. Haleluya. Jina la Baba libarikiwe. Unapomzoea Mungu lazima utapoa kiroho. Haleluya. Kwa sababu mambo ya kiroho, yale mambo ambayo yanaamsha roho yako, yanaipa roho yako moto, yanaistawisha roho yako, ni maombi, ni neno la Mungu. Haleluya. Ni mikesha, ni kufanya ibada. Lakini haya mambo ushamzoea Mungu, ushayapuuzia, ushayaona ya kawaida, wakati ndio mambo ambayo yanaweza yakaihuisha roho yako, ni mambo ambayo yanaijenga roho yako, ni mambo ambayo yanakupa ile hali kila siku ya kutamani umuone Mungu, umtumikie Mungu, umwabudu Mungu. Sasa haya mambo ushayaacha. Jina Baba libarikiwe. Unayaona hayana thamani tena, ushachukulia ya kawaida. Kwa hiyo roho yako itapoa.
Jina Bwana libarikiwe. Haleluya. Utapoa kiroho. Wengi waliopoa kiroho ni watu ambao wamepuuzia yale mambo ya kiroho. Ukiona kanisa ambalo ni la kiroho lakini limepoa, haleluya, wameacha yale mambo ya msingi ambayo yanaihuisha roho, ambayo yanainua roho isife. Jina Bwana libarikiwe. Haleluya. Kumbuka kwamba sisi ni roho. Sisi ni roho, tuna nafsi, tunaishi ndani ya mwili. Jina Bwana libarikiwe. Kwa hiyo roho yako, kinachoipa uhai, kinachoipa roho yako kila siku nguvu ya kutaka kumtafuta Mungu, nguvu ya kuomba, nguvu ya kufanya ibada ni mambo ya maombi, utakatifu, kulishika neno la Mungu, kuliishi neno la Mungu, kufanya ibada. Lakini baada ya kumzoea Mungu, haya mambo huwezi ukayafanya. Haleluya. Jina Baba libarikiwe. Mtu akiokoka kwa mara ya kwanza anakuwa spidi kweli kumtafuta Mungu. Haleluya. Jina Baba libarikiwe. Akikuta sehemu ambayo kweli haya mambo ya kiroho yanafanyiwa kazi, huyu mtu ni mara moja atakuwa kiroho. Haleluya. Jina Baba libarikiwe. Hapa Shilo mimi nilikuja nikiwa mchanga wa kiroho kabisa, sijui kitu. Baba libarikiwe. Haleluya. Ile naanza kuokoka nikaja hapa kwa sababu nilikuwa natamani kukua kiroho, nilikuwa natamani kulijua neno, natamani kujua kuomba. Haleluya. Ile Mungu amenisaidia nikafika hapa, nikaona haya mambo ya kiroho ya kuamsha roho, ya kuifanya roho yako impende Mungu yanafanyiwa kazi kweli kweli. Jina Baba libarikiwe. Haleluya. Hayajazoelewa, hawajazoea bado. Jina Baba libarikiwe. Nikafika nikasema hapa, nikikaa hapa haiwezekani kufanya nini? Kumzoea Mungu, kwa sababu yale mambo ya kiroho yanayoihuisha roho, yanayoipa roho uhai kila siku, hapa yanafanyiwa kazi sawa sawa. Jina Baba libarikiwe. Haleluya. Haleluya. Angalia mtu yote ambaye anakuja hapa, anamtamani kweli Mungu, anatamani kukua kiroho, akifuata ratiba zote za hapa, huyu mtu ni mara moja, yani ndani ya mwezi mmoja huyu mtu anakuwa muombaji sio kawaida. Jina Baba libarikiwe. Anafunga sio kawaida, anamtolea Mungu sio kawaida, analijua neno sio kawaida. Jina Baba libarikiwe. Haleluya. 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 Jina la Bwana libarikiwe. Hapo mimi kuna watu nawaangalia, wengine walitukuta kabisa hapa. Wametukuta tunaweza kuomba, wengine tunajua neno, wengine tumepata hata nafasi ya kusimama kama hivi. Wanaanza kuingia hawamjui Mungu. Jina Baba libarikiwe. Haleluya. Lakini kwa spidi yao ya kufanyia kazi mambo ya kiroho ambayo hapa hayajapoa. Tukisema mambo ya kiroho ni pamoja na maombi, kuomba, kukesha, ibada, kusoma neno. Hawa watu, yani mtu akiwa na spidi sana ya kufanya haya mambo, ni ya miezi michache unajikuta upo sawa naye. Haleluya. Jina Baba libarikiwe. Lakini kuna watu wamekutwa hapa, yani wengine labda tangia kanisa limeanza mpaka sasa hivi. Haleluya. Jina Baba libarikiwe. Kwenye maombi bado anasuasua, kwenye kusoma neno bado anasuasua, kwenye kumtolea Mungu bado anasuasua, kumcha Mungu bado wanasuasua. Haleluya. Jina Baba libarikiwe. Wamefanya nini? Wamefanya nini? Wamefanya nini? Washazoea. Haleluya. Jina Baba libarikiwe. Au ni mazoea. Yaani mambo yanaendelea kwenye kanisa letu. Sisi hapa tunaona ni kawaida. Lakini kwa mgeni, kwa mtu ambaye ana kiu amuone Mungu, yani akija hapa anashangaa. Hao watu wanawezaje kukaa ibadani muda wote huu? Wanawezaje kuomba saa moja, masaa mawili? Haleluya. Anashangaa, yeye hajazoea hivyo. Zoea labda anakukaa kule ni dakika 10, ni nusu saa ndo wameomba sana. Haleluya. Kwa hiyo anashangaa, anatuona watu wa ajabu. Kwa hiyo na yeye kama anatamani amuone Mungu, anakuwa na spidi kweli ya kufanya nini? Ya kumtafuta Mungu, ya kumtafuta Mungu, ya kufuata zile ibada zote. Hatimaye mwisho wa siku anakuwa. Lakini wale ambao tupo tu, haleluya, wale ambao tupo tunajua mchungaji, tunajua mama mchungaji, tunawajua vizuri. Kwa hiyo haya mambo tunaona ya kawaida. Haleluya. Tunawachukulia kawaida, lakini kwa mtu ambaye anaanza kuona, haleluya, anashangaa kabisa. Haleluya. Anastaajabu, anasema ni kanisa gani hili? Huyu mchungaji yeye ni wa kizazi gani? Au ni mzee sana? Haleluya. Au ameokoka kipindi cha akina Moses Kulola.
Mbona makanisa mengi sasa hivi ibada za kusuasua, mikesha hamna, maombi hamna, kuhubiri kweli hamna. Haleluya. Ametokea wapi? Haleluya. Anashangaa, anastaajabu. Kwa hiyo anakaa kwa makini pale kweli kumsikiliza yule mtu. Anamsikiliza vizuri mtumishi wa Mungu, ndani ya muda mchache roho yake itakuwa imeinuka kweli. Haleluya. Na atakuwa anakuzidi mambo mengi ya kiroho. Barikiwe. Haleluya. Haleluya. Mimi nilipoanza kuja kwenye kanisa nilikuwa na shauku kweli ya kumjua Mungu. Kwa hiyo ilikuwa nikipata nafasi, yani nakosa ibada labda sina nafasi. Haleluya. Ibada mapema sana, yani Jumamosi ile unalala unawaza tu kesho kuamkia ibadani. Chini Baba kiwe. Kuja hapa unatulia kwa umakini, na unasikiliza neno kwa umakini linalofundishwa, unaenda kulifanyia kazi. Haleluya. Unaenda nyumbani unarudia tena. Chini Baba kiwe. Unaona watu wanaomba, wanaomba, wewe bado unatamani, unasema mimi nitafikia lini pale? Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo kwa spidi ile, kwa sababu hujamzoea Mungu, kwa unakuwa haraka kiroho. Chini Baba kiwe. Lakini wale ambao wapo, wale ambao wamezoea, wenyewe hawana wasiwasi. Chini Baba kiwe. Haleluya. Neno linafundishwa wanaliachia hapa hapa. Haleluya. Neno linafundishwa wanajua hili linamfaa fulani. Haleluya. Haleluya. Unajua kuna saa nyingine kuna linahubiriwa neno hapa, yani watu kabisa kiza moja kwa moja ili ni la fulani. Haleluya. Ni la fulani, wewe uko wapi? Chini Baba kiwe. Haleluya. Na wewe kama ulikuwepo na wewe ni la kwako, sio la fulani. Haleluya. Acha kulizoea. Unatakiwa unaposikia neno la Mungu kalifanyie kazi. Usiseme hili lingemfaa fulani, tena bahati mbaya leo hayupo. Hapana, la kwako. Chini Baba kiwe. Haleluya. Usizoee, mazoea ni mabaya. Hiki ni chakula cha kiroho, kuna wengine hawakipati. Haleluya. Haleluya. Wanakitamani kweli, lakini sisi tushakizoea kwa sababu tupo hapa hapa. Haleluya. Yaani kama tunajua kinavyoandaliwa, kinavyowekwa mezani. Haleluya. Chini Baba kiwe. Yaani mimi kuja hapa Shilo inanikumbushaga story moja sana ambayo nilipokuwa form 2 tunakaribia kufanya mtihani wa taifa. Basi mimi nilikuwa nakaa mbali kidogo na shule. Na rafiki yangu ambaye kwao anakaa karibu na kidogo na shule. Chini Baba kiwe. Basi akaniomba kwamba bwana, hiki kipindi cha mtihani sogea karibu nini, tukae wote hapa nyumbani kwetu ili tuweze kuwahi shule mapema. Saa nyingine hata twende usiku shule kusoma ili hiki kipindi chote cha mtihani. Nikamwambia sawa. Basi nimeanza kwenda kwenye ile familia pale, kukaa pale ndani na kula pale pale, tunafanya mambo mengi pale pale. Chini Baba kiwe. Sasa pale familia ile mwenzangu, niseme yani alhamdulillah Mungu amewainua inua. Chini Baba kiwe. Haleluya. Yaani uwezo wao wa kiuchumi na wa kwetu kidogo, wa kwetu chini. Chini Baba kiwe. Haleluya. Sasa nimeenda pale, ile familia ina watoto. Haleluya. Nikashangaa sana. Ile familia wanakula vizuri. Chini Baba kiwe. Yaani wanakula chakula kizuri. Lakini cha ajabu wale watoto wa pale wavivu kula. Chini Baba kiwe. Haleluya. Yaani mnaanza tu kugusa chakula. Yaani mimi ndo naanza kukipapasa, unashangaa mtu amenoa mikono anaacha. Asema sasa huyu mbona kama atankatisha mapema. Chini Baba kiwe. Haleluya. Kwa sababu kwetu bado yani ule msosi unaopikwa pale kwetu kwa kweli bado niseme uongo. Chini Baba kiwe. Kwa hiyo ikawa surprise kwangu. Hao jamaa vipi? Chini Baba kiwe. Kwa hiyo mimi nikawa nakula kweli. Mpaka sasa saa nyingine yani naacha tu ile mradi. Haleluya. Nafunika. Nafunika lakini bado yani ndani nile tu. Chini Baba kiwe. Haleluya. Yaani jamaa washazoea kuona misamaki kwenye meza ya nyama. Haleluya. Wali chini Baba kiwe. Wakati kwetu wali, yani Mungu, yani siku nyumbani kunapikwa wali, hukai mbali na mama. Chini Baba kiwe. Haleluya. Unakaa pembeni pale. Chini Baba kiwe. Na nyumbani kwetu bahati mbaya nzuri tumezaliwa wanaume tupu. Chini Baba kiwe. Kwa hiyo unakaa yani siku imepikwa wali pale nyumbani unakaa pembeni ya mama. Yaani mama akikwambia lete chombo fulani, pasta. Haleluya. Unaanza kuosha vyombo unamsogezea. Haleluya. Unamuuliza mama nisogeze nini tena? Nini tena? Chini Baba kiwe. Kwa sababu gani? Kinapikwa kitu ambacho hatujakizoea. Haleluya. Tushazoea ugali na matembele.
Ugali na dagaa. Haleluya. Hasa nikaenda kwa jamaa wanakula vizuri hivi. Jina Baba barikiwe. Kwa hiyo mimi nikakaa wiki zangu mbili za mtihani, nimetoka pale na shavu ile hapo. Jina Baba barikiwe. Haleluya. Yaani narudi nyumbani kwetu, mama ananiulizia, wewe ulikuwa wapi? Mlikuwa mnakula nini? Kaambia mama, acha tu, Mungu atusaidie. Jina Baba barikiwe. Haleluya. Haleluya. Lakini nikagundua kwamba ni mazoea, wenzetu washazoea, wamezaliwa wana chakula kizuri pale. Haleluya. Wamezoea yani kila kitu kipo. Jina Baba barikiwe. Lakini wengine tumezoea mchana saa inaweza ikapita. Haleluya. Yaani I say, jina Baba barikiwe. Mazoea. Mimi ambaye sijazoea basi nikafanya kweli pale. Nikatoka na faida. Jina Baba barikiwe. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo wiki mbili za mtihani yani ishanenepa. Jina Baba barikiwe. Watoto wa pale niliowakuta wana afya, yani hata hawajanenepa. Jina Baba barikiwe. Haleluya. Wamezoea tu, wamezoea chakula kizuri. Jina Baba barikiwe. Kwa hiyo na wewe ukimzoea Mungu ni rahisi sana kupoa, unakonda. Jina Baba barikiwe. Unakonda kiroho. Haleluya. Jina Baba barikiwe. Lazima usimzoee Mungu. Yaani mimi ninachomshukuru Mungu Shilo, yani Mungu azidi, yani Mungu atusaidie kwa kweli. Haleluya. Tusipoe. Yani mchungaji wetu Mungu kwa kweli amsaidie sana. Haleluya. Ni mtu ambaye amekataa kabisa kupoa. Ni mtu ambaye anajua madhara ya kupoa. Haleluya. Maana hamdharau Mungu. Ndio maana tusimshangae, tusimchoke anapotuhimiza tuombe, anapotuhimiza tufunge, anapotuhimiza tumtolee Mungu, tuwe watakatifu, tusichoke. Hao ni mambo ambayo yanatusaidia kuwa kiroho. Haleluya. Ni mambo ambayo tunaona maana ya kumwabudu Mungu hapa duniani. Ndio yanayotufanya ili tuamini kama Mungu yupo na anatusaidia. Jina Baba barikiwe. Lakini tukiyazoelea itakuwa shida sana. Hesabu 11 mstari wa 11. Hesabu, kitabu cha Hesabu. Hesabu sura ya 11. Hesabu 11. Jina Baba barikiwe. Hesabu 11 mstari wa 11 na wa 12. Neno la Mungu linasema, Musa akamwambia Bwana, mbona umenitenda uovu mimi mtumishi wako? Kwa nini sikupata neema machoni pako hata ukanitwika mzigo wa watu hawa wote juu yangu? Je, ni mimi niliyewatungisha mimba watu hawa wote? Je, kuniambia haya wachukue kifuani mwako mfano wa baba mwenye kulea achukuavyo mtoto anyonyaye, aende nao mpaka nchi uliowapia baba zao? Haleluya. Jina Baba barikiwe. Musa ashamzoea Mungu tayari. Haleluya. Anamjibu anavyotaka, anavyojisikia. Jina Baba barikiwe. Ni sawa sawa na wewe ushamzoea Mungu. Unaomba unapoamua. Unasoma neno unapojisikia. Yaani sio mwingine unasikia kabisa sauti ya Mungu, amka uombe. Soma neno. Haleluya. Unapuuza. Jina Baba barikiwe. Kwa sababu ushamzoea Mungu. Ushamzoea Mungu, unafanya unavyojisikia tena kwa kuisikiliza sauti ya Mungu. Jina Baba barikiwe. Haleluya. Haleluya. Musa anamwambia, kwa nini unanitesa kuwabebesha watu hawa? Mimi sijawatungisha mimba. Haleluya. Jina Baba barikiwe. Yaani kama ni kumzoea Mungu sasa hapa vimepita mipaka. Jina Baba barikiwe. Haleluya. Yaani kama angalau tuende mwambie Baba, huu mzigo ni mzito, naomba unitue. Haleluya. Unamwambia kwani mimi ndio umewapa mimba? Haleluya. Kwani watoto wangu nimewazaa? Jina Baba barikiwe. Majibu mabaya sana. Haleluya.
Jina la Bwana libarikiwe. Ni madhara ya kumzoea Mungu. Ukimzoea Mungu, yani utakuwa humuogopi, unamjibu unavyotaka, unajibu watumishi wa Mungu unavyotaka. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Kuna wengine hawaheshimu watumishi wa Mungu, washawazoea, wanachukulia kawaida. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Kuna namna ya kumjibu mtumishi wa Mungu, kuna namna ya kuongea na mtumishi wa Mungu. Haleluya. Hata umeona jambo limekukwaza, lazima uwe na discipline ya kwenda mbele zake. Haleluya. So uende tu unaongea ongea, yani kama unavyoongea na mtu yote yule. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Lazima uende ukaongee naye kwa hekima na busara. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Pointi nyingine anasema mambo ya Mungu kupoteza umuhimu. Mambo ya Mungu kupoteza umuhimu. Haleluya. Ukimzoea Mungu, mambo ya Mungu yatapoteza umuhimu kwako. Haleluya. Kuomba kutapoteza umuhimu kwako. Ibada zitapoteza, yaani utakuwa haina muhimu. Jina la Bwana libarikiwe. Utakuwa ibada wewe unaenda ukijisikia. Wakati ulipookoka, ulipoanza kukutana na Mungu mara ya kwanza, hukosi ibada, hukosi maombi, hukosi ibada za katikati. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Lakini sasa hivi ushazoea, unajiamulia, leo niende, kesho nisiende. Haleluya. Jumapili hii niende. Haleluya. Niende saa ngapi? Una time, unaangalia sasa hivi watakuwa wapo kwenye maombi, unatulia nyumbani. Sasa hivi wapo kwenye neno, unatulia nyumbani, unasubiri wafike kwenye muda wa sifa, ndio unakuja. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Lakini ile unaanza kukutana na Mungu, yani una bidii. Unatamani ibada ianze, upo. Hukosi maombi, hukosi ibada za katikati, ibada zote yani upo, itokee tu basi tu. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Ndio unakosa, lakini ushaanza kumzoea Mungu, basi unajiamulia tu. Haleluya. Haleluya. Ukiona hali hiyo, ujue unaanza kumzoea Mungu. Unaanza kuchukulia kuomba kawaida, kukesha kawaida. Ulikuwa unakesha kweli, ushaacha. Haleluya. Haikusumbui tena, yani hauumii tena. Jina la Bwana libarikiwe. Ulikuwa unamtolea Mungu, sasa hivi unaona kutoa hakuna maana tena. Unaona nikitoa napoteza. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Mazoea. Haleluya. Mungu hazoeleki. Pointi ya nne anasema huwezi kutoa kwa Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Ukimzoea Mungu ni ngumu sana kutoa kwake. Haleluya. Yohana sura ya 12 mstari wake wa 3. Yohana sura ya 12 mstari wa 3 mpaka wa 8 nitasoma. Anasema, mbona marhamu hii haikuuzwa kwa dinari 300 wakapewa maskini? Naye aliyesema hayo si kwamba kuwahurumia maskini, bali kuwa ni mwivi, naye ndiye aliyeshika mfuko akivichukua vilivyotiwa humo. Basi Yesu alisema, mwache aiweke, mwache. Nitarudia mstari wa 6, anasema, naye aliyesema hayo si kwa kuwahurumia maskini, bali kwa kuwa ni mwivi, naye ndiye aliyeshika mfuko akavichukua vilivyotiwa humo. Basi Yesu alisema, mwache aiweke kwa siku ya maziko yangu. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Utaendelea kusoma hapo kumalizia. Nataka tu niweke vizuri pointi hii kwamba unapomzoea Mungu huwezi tena kutoa kwa Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Tunamsoma huyu mtu hapa ni nani? Ni Yuda, mwanafunzi wa Yesu kabisa. Jina la Bwana libarikiwe. Amekaa na Yesu huyu jamaa, ameenda na Yesu kwenye mikutano, anaenda na Yesu nyingine kuomba, anakaa na Yesu nyingine anawafundisha. Haleluya. Anamuona Yesu kila anachofanya. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Akamzoea. Baadaye kuna mwanamke kwa kumpenda kwake Yesu, yeye anaanza kukutana na Yesu, anampenda Yesu, anamheshimu Yesu, akatoa kitu cha thamani kumpa Yesu. Jina la Bwana libarikiwe. Anamtolea mtumishi wa Mungu, anamtolea Yesu. Yuda akaumia sana. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Anasema kwa nini hii marhamu haikuuzwa wakapewa maskini? Haleluya. Yaani anaona kumpa Yesu, kumpa mtu wa Mungu ni dhambi, hastahili. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Tunaelewana? Mwambie mwenzako unaelewa? Unaelewa? Haleluya. Yuda Mzoea Yesu mpaka anaona Yesu hastahili kupewa kitu cha thamani. Mungu hastahili kutolewa vitu vya thamani. Jina Baba barikiwe. Haleluya. Ni ngumu sana mtu ambaye amemzoea Mungu kutoa sadaka, kumtolea Mungu, kutoa fungu la kumi, kutoa kwa watumishi wa Mungu ni ngumu sana. Jina Baba barikiwe. Haleluya. Anaona akitoa anamtolea, anatolea wanadamu. Haleluya. Anaona mbona nimeokoka siku nyingi, kila siku natoa fungu la kumi pale, hali aliendi kwa Mungu, wanachukua viongozi pale wanapeleka kule. Haleluya. Anaanza kutafuta kila sababu afanye nini? Asitoe. Jina Baba barikiwe. Haleluya. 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 Ukiona una ugumu wa kumtolea Mungu, ushamzoea Mungu. Jina Baba barikiwe. Haleluya. Watu ambao hawajamzoea Mungu wanatoa kwa Mungu, hawaoni hasara. Jina Baba barikiwe. Yaani anaona mimi nitoe fungu la kumi 50,000, 100,000 kabisa, nikawape wale. Haleluya. Jina Baba barikiwe. Huwapi wale? Jina Baba barikiwe. Unampa nani? Unampa Mungu. Wapi wale? Wapi wale unaoona mbele zako, unamtolea Mungu. Haleluya. Kwa hiyo ukiona unaanza kuona ugumu wa kutoa, wewe ushamzoea Mungu. Haleluya. Haleluya. Mwingine anachoka kutoa, anasema nimetoa. Haleluya. Hamna kuchoka, kila siku unatoa kwa sababu Mungu ni mpya kila asubuhi, haupaswi uzoe. Jina Baba barikiwe. Haleluya. Haleluya. Ni ngumu sana mtu aliyemzoea Mungu kutoa kwa Mungu, yaani kuwasaidia watumishi wa Mungu, kumpa mtumishi wa Mungu kitu cha thamani, anaona sio haki kabisa. Haleluya. Jina Baba barikiwe. Anatamani aendelee kuwaona wanakaa kwenye viti vya plastiki miaka nenda miaka rudi. Haleluya. Anaona wachumwe na joto hapo waendelee kuungua, unafungia feni. Haleluya. Jina Baba barikiwe. Wewe ni mtu aliyefanya nini? Amezoea, na anaona kawaida. Jina Baba barikiwe. Haleluya. Sio kawaida. Jina la Bwana barikiwe. Toa kwa watumishi wa Mungu, toa kwa watu wa Mungu, utabarikiwa sana. Jina la Bwana barikiwe. Utaongezeka. Haleluya. Twende pointi nyingine, anasema kupuuza maelekezo ya Mungu. Kupuuza maelekezo ya Mungu. Kupuuza maelekezo ya Mungu. Ukianza kumzoea Mungu unapuuza maelekezo yake. Unaanza kupuuza sauti yake. Jina la Bwana libarikiwe. Andika kitabu cha Hesabu sura 20, Hesabu 20 sura ya 8 mpaka 12. Kitabu cha Hesabu 20 8 mpaka 12. Hesabu sura 20 mstari wa 8 na 12. Nitasoma. Anasema, toa ile fimbo ukawaguse mkutano, wewe na Haruni ndugu yako, ukauambie mwamba mbele ya macho yao, utoe maji yake, nawe utawatokezea maji katika mwamba, na hivyo utawanywesha maji mkutano na wanyama wao. Jina Baba barikiwe. Sema toa fimbo. Mungu anamwagiza Musa, toa ile fimbo ukawakusanye mkutano, wewe na Haruni ndugu yako, ukawaambie mwamba mbele ya macho yao, mbele ya macho yao utoe maji yake, nawe utawatokezea maji katika mwamba, na hivyo utawanywesha maji mkutano na wanyama wao. Jina Baba barikiwe. Haleluya. Ukimzoea Mungu unaanza kupuuza maagizo yake. Huyu ni Musa ambaye alianza na Mungu vizuri, ni mnyenyekevu, ni msikivu. Mungu akimwelekeza anafanya vile vile. Jina Baba barikiwe. Lakini baada ya kutembea na Mungu sana, imefika mahali wamefika kwenye jangwa, wana wa Israeli wanamsumbua. Haleluya. Wanamsumbua, wanamkashifu. Kwa nini umetutoa Israeli alafu unakuja kututesa huku kwenye majangwa? Hakuna maji. Ni kukame, tutakula nini? Tutakunywa nini? Tutakula nini? Wanamfokea, wanamsema vibaya. Jina Baba barikiwe. Haleluya. Haleluya. Musa akakasirika.
Sasa amekasirika, akaenda mbele za Mungu, akamwomba Mungu afanyie muujiza. Mungu akampa maelekezo, akamwambia Musa, toa ile fimbo. Ukichukua ile fimbo, nenda kwenye ule mwamba. Ukifika kwenye ule mwamba, uambie mwamba, barikiwe. Uambie mwamba utoe maji na utawatokezea mwamba. Mwamba utawatokezea maji, watu watakunywa na mifugo yao itakunywa. Jina Baba barikiwe. Haleluya. Ukisoma hapo mbele vizuri, Musa akatoa ile fimbo, akaenda mbele za mwamba. Baada ya kusema kama Mungu alivyomwambia mwamba, alivyomwambia kwamba kauambie mwamba, jina Baba barikiwe. Yeye akaenda akaupiga mwamba. Jina Baba barikiwe. Yaani amefika kwenye mwamba akamwambia, nyie wasi, leo ninawatolea maji hapa. Jina Baba barikiwe. Haleluya. Akainua ile fimbo akachapa mara ya kwanza, toa maji wasi wanywe. Jina Baba barikiwe. Haleluya. Mungu amemwambia kauambie. Haleluya. Yeye ameenda pale anajitanua yeye mwenyewe. Jina Baba barikiwe. Anajimwamba fai yeye mwenyewe. Haleluya. Akaupiga mwamba. Akaupiga mwamba bakora mbili. Jina Baba barikiwe. Mungu akasema sawa. Mungu huwa ni mpole sana. Jina Baba barikiwe. Mwamba ukatoa maji kama kawaida, vizuri tu. Jina Baba barikiwe. Maji yakatoka, watu wakanywa. Haleluya. Lakini Musa hakuambiwa upige mwamba. Haleluya. Hajaambiwa na Mungu kawatolee waasi wa maji wanywe. Jina Baba barikiwe. Anapuuza. Yaani kubadilisha maagizo ya Mungu ni kawaida. Jina Baba barikiwe. Mchungaji amesema tuwahi maombi. Yaani jina Baba barikiwe. Nitafika muda wangu Bwana. Haleluya. Haleluya. Mchungaji amesema tufunge masaa 12. Unafunga mpaka saa 6. Haleluya. Umezoea, ushazoea. Kwani hebu ngoja nione kwani itakuwaje? Jina Baba barikiwe. Hebu nijaribu kwani itakuwaje? Kama atangundua. Jina Baba barikiwe. Haleluya. Anakugundua ila hakuambii tu. Jina Baba barikiwe. Anakugundua. Jina Baba barikiwe. Unazoea, Mungu anakuelekeza hivi, anakuelekeza hivi, wewe unaenda hivi. Jina Baba barikiwe. Anakuambia toa zaka iliyo kamili. Wewe unapata zaka 100,000. Unaona yote nitoe zaka. Nasema nitatoa 50, alafu nyingine nitapeleka kwa yatima. Jina Baba barikiwe. Sivyo, jina Baba barikiwe. Haleluya. Yaani kama una mpango wako wa kwenda kutembelea yatima, ni nchi ya hiyo zaka. Jina Baba barikiwe. Haleluya. Lakini wewe unaona tu, si yote ni utumishi. Hapana, sio utumishi. Hii ni amri. Jina Baba barikiwe. Haleluya. Peleka fungu la watu, wewe kama unakwenda kuwatembelea tena yatima kimpango wako. Jina Baba barikiwe. Haleluya. Na usije ukaona kwa sababu unaenda kuwatembelea yatima Mungu hana shida na wewe, ana shida na wewe. Jina Baba barikiwe. Haleluya. Haleluya. Tukimsoma mtu mwingine hapa ni Sauli. Mfalme Sauli, mfalme wa Israeli. Samueli wa kwanza 15 mstari wa 8 na wa 10. Haleluya. Nitaenda haraka haraka kwa kuokoa muda. Hii ni habari ya Sauli ambaye alikuwa mfalme wa Israeli. Mungu alimwamini akamwambia Samueli, kampake Sauli mafuta ili awe mfalme wa watu wangu Israeli, awaongoze. Jina Baba barikiwe. Sauli akatembea na Mungu vizuri, akatembea na Mungu vizuri. Ikafika wakati Mungu akataka Sauli akawapige Waamaleki ambao waliwatesa wana wa Israeli walipokuwa wanapita kwenye nchi yao. Jina Baba barikiwe. Mungu akamwambia Samueli, kamwambie Sauli aende na jeshi lake akawapige Amaleki, akaue kila kitu. Jina Baba barikiwe. Mungu anaelekeza kwamba ua kila kitu, yani usibakishe hata kimoja. Jina Baba barikiwe. Haleluya. Sauli huyo alikuwa naye anamtii Mungu, anatembea na Mungu vizuri. Cha ajabu, Sauli akaenda kwenye ile nchi, akapanga majeshi, Mungu kweli akamsaidia wale watu akawashinda. Sasa Mungu amemwambia uue kila kitu. Jina Baba barikiwe. Haleluya. Mungu amemwelekeza. Sauli amefika kule, kwanza mfalme wa Amaleki hakumuua, akamweka hai, akamfungia, akaangalia vitu vizuri vizuri, wanyama wazuri, vitu vinono, watu wazuri wa binti wale ambao bado hawajajua Mungu, akawakusanya, akawabakiza. Jina Baba barikiwe. Akachukua watu wenye nguvu. Haleluya. Anawabakisha. Afu anasema ni kwa ajili ya kumtolea Mungu nini? Dhabihu. Jina Baba barikiwe. Haleluya. Mungu hajamuelekeza hivyo. Mungu hajamwambia ukifika kule wengine huwa waliochoka, wenye nguvu chukua. Haleluya. Mungu hajamwelekeza hivyo. Jamaa akaenda Akapiga waliochakachakaa, wale wazuri akawachukua, wanyama wazuri akawachukua. Jina Baba barikiwe. Haleluya. Sasa anarudi Israeli, ashamaliza kazi. Nabii wa Mungu anamfuata Samuel. Mtumishi wa Mungu, na mtumishi wa Mungu, ashamaliza kazi. Au ashamaliza kazi. Ndio anamwambia, yani nimetimiza neno la Mungu lote kabisa bila wasiwasi. Jina Baba barikiwe. Haleluya. Haleluya. Samuel akamwambia, kweli umetimiza neno la Mungu? Sema ndio. Sema mbona kuna sauti? Mbona kuna sauti za ng'ombe nazisikia huku ndani? Jina Baba barikiwe. Haleluya. Ashagundulika. Mbona kuna sauti za kondoo zimetoka wapi? Akashtuka. Jina Baba barikiwe. Haleluya. Ni kama wewe unakuja hapa unaikti umefunga. Mtumishi wa Mungu anaona maharage tumboni anakimbia. Jina Baba. Haleluya. Anaona ugali. Jina Baba barikiwe. Afu unajikaza, yani mchungaji tuko pamoja. Jina Baba barikiwe. Haleluya. Kumbe umemsaliti. Jina Baba barikiwe. Umezoea unapuuza maagizo. Samuel akamwambia Bwana, kuna vitu umesaza wewe. Umeambiwa uwe kila kitu. Mbona mfalme wa Amaleki umemwacha hai? Mbona umechukua kondoo wengine umeoa? Akasema kwa ajili ya kumtolea Bwana dhabihu. Samuel akamwambia utii ni bora kuliko dhabihu. Jina Baba barikiwe. Haleluya. Yaani usijifanye eti unaacha labda kutoa fungu la kumi lote, unatinga kidogo unasema hiki nifanyie kitu kingine cha Mungu. Hapana. Jina Baba.